Tunakikosea. Hautuchukulii mpira kama biashara. Yaani mpira ni biashara.
Hivi mbona kila mtu anasema hivi wakati wanali mtu anaile eh?
Unajua kwa sababu gani, Goza? Kwanza kabisa sisi tuna ile falsafa kwamba mpira ni burudani.
Tunaambiwa ndugu zetu hapa wakina nani wana milioni 150 sijui 200 kina Shabalala ameongoza kwa mishahara
Nitakupa mfano hai. Nitakupa mfano hai. Kagere kuna kipindi alikuwa anawekwa benchi. Wakala wake unasikia alivyosema siku ile?
Bana Kakumba
Ya, alikuja juu kwamba kwa nini mchezaji wake anawekwa benchi? Hebu tujiulize, wakina Ajib wanakaa benchi pale. Ushawahi kusikia meneja wa Ajib anapiga kelele? Ushawahi kusikia meneja wa Ndemla anapiga kelele? Maana yake hapo utapata picha gani? Picha ni kwamba kuna watu ambao wanaofanya kazi. Wewe kwanza saa hizi unawezekana labda mchezaji wako ni mimi Mjata. Mimi labda nacheza Simba au Yanga, au sio bwana? Ili mimi niwe na uthamani mkubwa lazima nicheze. Kwa hiyo utakaponiona kama Mjata hachezi Simba, hachezi Yanga, wakati nimepeleka pale kwa ajili ya manufaa, lazima utawaka kitu.
Mjata naongezea kwa Mjata nakumbusha kidogo nyuma.
Okay.
Jorge Mendes aliwahi kutana na vilabu vingi vilikuwa vinamhitaji Cristiano Ronaldo kwa ajili ya wamsajili. Walienda vilabu vingi akiwa na miaka 17, 16 enzi hizo.
Sawa sawa.
Wakaenda Barcelona, Madrid, AC Milan, Inter, Arsenal, Manchester wenyewe. Walishindwana na Jorge Mendes kitu hichi kimoja tu. Aliwaambia kama mnamchukua saizi mchezaji wangu, nahitaji kwenye msimu acheze at least nusu ya mechi. Hivi hivi alivyo. Sasa vile vilabu vikaangalia, sisi huyu mtoto mwenyewe mdogo kama tuna gambo, kwa nini? Lakini akasema nikaenda kumpa Alex Ferguson kwa sababu alinithibitishia kwamba kwangu atacheza, kwangu atacheza.
Kwamba atacheza.
Ndio hicho unachokiongea kwamba hawa wachezaji wanaokosa nafasi, umewahi sikia wachezaji, amini viongozi wao au walio nyuma yao, wasimamizi wao wanaenda kulalamika au kipengele cha mkataba kimesemaje?
Wasimamizi wao, mameneja wao. Yaani yote kwa yote tukubali tu kitu kimoja, tukubali kitu kimoja kwamba sisi wa Tanzania tulio wengi, hususan wachezaji wetu, ifike kipindi waufanye mpira kuwa biashara. Wasimamiaji wa wachezaji wetu na wenyewe watambue kabisa kabisa kwamba mpira sasa hivi.
Kwa hiyo sio kwamba masuala ya connection hivi na michongo michongo hivi Yaani hiyo kwamba toka ulikotoka huko mimi nipo na wewe.
Kwani tunaposema connection maana yake nini? Goza, tunaposema connection maana yake nini?
Sasa sisi mchongo wenyewe upo hapo hapo Simba. Kwa hiyo unampeleka wapi tena? Kwa sababu hapo wenyewe mchongo wenyewe uko hapo hapo Yanga.
Why mchongo?